Kwanza I'm so happy, niseme nina furaha kubwa for the first time nimefanya sherehe kubwa ya kuweza kuzaliwa, na hii yote ni kudra za Mwenyezi Mungu, na nashukuru sana kwa chochote ambacho kinafanya pia na mke wangu Mama Ruby ambaye pia yeye ndo ananitengeneza, unaona vitu vyote vinaenda kama vilivyopangiliwa. So I'm very happy for that.
Sawa, Baba Levo unatimiza miaka mingapi siku ya leo?
Mambo ya miaka ni 36 ndugu yangu, bado ni very young. I'm very young, I'm very young, I'm very young.
Okay.
So yes, so mbaya au so basi sioni haja ya kuficha miaka 36, lakini na uhakika 100% kwamba bado nina muda wa kupambana kupata hela. Sina miaka 5 tangu nimeanza kushika fedha, tangu nimekaa karibu na Diamond Platnumz. So naamini bado nina miaka mingi ya kupata fedha na Mungu atanisaidia. Yes.
Kitu gani ambacho pia cha special unajivunia leo kwa kuwa unatimiza miaka 36, cha special ambacho pia unajivunia?
Kwanza ni kufanya birthday party kwa udhamini wa Diamond Platnumz. Nilikuwa siamini kama Diamond kuna siku atakuja kuweka hela nyingi kiasi hichi kuniandalia tu siku ya kuzaliwa. Au sio bana, wafanyakazi wa Wasafi tuko wengi, au sio bana, lakini umeona nimepata nafasi mimi ya kuweza kupata nafasi kama hii. So I'm happy. Lakini kingine ni kufanya party nikiwa niko na mke wangu pamoja na watoto. Au sio bana, mara nyingi nimekuwa nikiishi mwenyewe kama kirandage, naenda huku naenda huku narudi huku, lakini this time I have family, nina watoto, nina mke, so I'm happy for that. So hicho kwangu mimi ni kitu tofauti kabisa na vitu vingine vilivyokuwepo. Yes.
Okay, sawa. Leo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram yako tuliona, lakini pia tulimuona Mama Ruby alipost kwenye Instagram yake jinsi ambavyo wamekufanyia surprise, wamekumwagia maji na familia yako pale.
Yeah. Yes.
Mama Ruby, labda ongea kuhusiana na jinsi ambavyo wamefanyia surprise kidogo.
Hii ni siku muhimu, so vitu kama hivyo lazima viwepo, surprise na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Ni familia ambayo Levo ya kuwepo Tanzania, ama kwa kuwepo Dar es Salaam, si ndio?
Alikuwepo, yupo.
Kwa nini Levo alikuwa wa mwisho kula keki akiwa yeye ni mkubwa?
Sasa Levo unajua sio mtu wa mapicha picha. Levo ni mtu ana mambo ya ukauzu kauzu. Sasa mtu kauzu sisi hatuwezi kumbembeleza. Tunamwacha, sisi tunaendelea na mambo mengine, au sio bwana? So Levo ni mtu ambaye hamind mapicha picha. So all in all familia yangu iko vizuri, wana furaha, wanafurahia kuona baba yao kidogo riski inapatikana.
Mama Ruby naomba azungumze kidogo. Mama Ruby, leo ni birthday ya Baba Levo. Unaichukuliaje ile ambapo pia Baba Levo mara nyingi huwa anajiita yeye ni chawa na pia ni baba wa familia? Wewe unaichukuliaje?
Kwangu mimi haina nafasi kwa sababu si tunajali maendeleo. Kwa hiyo hivyo vitu kwangu mimi havina nafasi kabisa. Kama ni sababu ya yeye kupata hela, is fine.
Okay.
Yeah.
Ni komenti gani ambazo zinakukata sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mmeo akizungumza?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Okay.
Mnamlazimisha vitu.
Okay.
Baba Levo, kwenye safari yako tangia umezaliwa unakuwa kwenye haso zako zote, kitu gani ambacho mpaka leo hakiwezi kutoka kichwani kilikuumiza sana?
Eh? Mike za kwanza ni siku nilipoambiwa babangu mzazi ameuawa. Hiyo inanikata sana, au sio bana? Lakini kitu kingine ambacho mpaka sasa hivi kwenye upande wa sanaa kinaniumiza ni siku ambapo Diamond Platnumz alienda kugombea tuzo akavaa Kimasai, alafu katika zile tuzo jina likaitwa Burna Boy. Nadhani ile ilinikata sana kwa sababu Diamond alishinda katika kila eneo, Instagram, kila eneo la social media. So ukimwangalia, nendeni mkairudia ile video mtamwona Diamond akieta anaitwa Burna Boy, Diamond anageuka ile. Leo iliniuma sana kwa sababu nilikuwa naamini ile ni tuzo kubwa na ilikuwa inaenda kumpa heshima kubwa kama bosi wangu, kama mtu ambaye ananipambania. So that is, lakini all in all, Diamond Platnumz Mungu atamsaidia na ataendelea ku penetrate, au sio bana? So ni vitu hivyo viwili tu peke yake.
Okay, na imani pia kuna moment ambazo pia za kwenye maisha yako umepitia na najua unaweza kutushare na sisi kuhusiana na moment ambazo pia ni ngumu leo Baba Levo ana maintain na familia hii kwako ikoje?
Mambo ni mengi sana nilopitia mimi. Mimi nikihadisia mambo nilopitia hapa, watu hiyo keki hawatakula huko ndani. Ni mengi sana, ukianzia kwenye namna ambavyo tangu mzee wangu amefariki, nimeingia nikaenda kutafuta njia ya kuingia ma-JKT, nimepambana huko, nimelenga, mimi najua kupiga bunduki kama Rambo ndugu yangu. Nimefanya hayo yote, nimekuja huko, nimepambana, nimekuwa mtangazaji wakati huo nilikuwa na miradi hayo, nimetoka nimeenda kwenye udiwani, nimetoka nimeenda jela, nimetoka jela nimekuja kwa Diamond. Mambo ni mengi sana ambayo nimepitia, so hatuwezi kuhadisia mambo yote, lakini all in all, Mungu namtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Mungu ni mwema. Lakini pili, nawashukuru sana nyie waandishi wa habari. Nyie ndio mmenitengeneza mimi. Kila siku nawaambieni hii sifa inabidi muwe nayo.
Lakini msininyanyase kwenye hilo. Maana kuna jitu limoja, wewe Baba Levo njoo tufanye interview, sisi ndo tumekutoa. Lakini kiuhalisia nyie ndo mmenitengeneza mimi mpaka leo hii nimekuwa katika level hii. Nawashukuru sana, nawashukuru sana Wasafi management yote ya Wasafi, nawashukuru waandishi wa habari wote.
Kitu gani cha kwanza, kitu gani Diamond amekwambia leo siku ya leo?
Tumalize na hili hapa Baba Levo.
Kitu gani amekwambia Diamond? Amekwambia kitu gani?
Mimi nasubiria nanili, nasubiria zawadi kutoka kwa Diamond, sijui anaweza akajikausha.
Zawadi. Okay, sawa.
Lakini leo nimekutana na pia na nimekutana na Harmonize Casino. Amejaribu kama kunitisha wewe Baba Levo, lakini nadhani alikuwa anafanya utani, lakini kama alikuwa serious angepasuka.
Baba Levo tumalize